Kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Wamaasai, mume ndiye mwenye haki ya kumiliki mali na mifugo. Hata hivyo, anapofariki mjane anaweza kupoteza mali hiyo, hasa iwapo kuna mgogoro ndani ya familia. Sasa baadhi ya wajane wa jamii hiyo katika kaunti ya Kajiado wameungana ili kusaidiana kuhusu mbinu za kutafuta haki zao. Nancy Kering anaarifu zaidi.
Kijiji cha Purko, kata ya Nkaroni, Kajiado ya Kati. Tunakutana na Jane Parmwat. Leo anajiunga na wanawake wengine wanaoshirikiana katika hali yao kutoka maeneo mbalimbali. Wanawake hawa ni wajane, isipokuwa mhubiri anayewatia moyo.
Watapata ambao wanapewa.
Wanaume walio hapa ni wakalimani, kwani baadhi ya wanawake hawa hawafahamu Kiswahili.
Akamwambia basi hakuna.
Jane anatuambia kwamba miaka ya hapo awali baadhi ya jamii za mumewe walijaribu kumpokonya mali, lakini kwa kusimama na kupambana kupitia chifu wa eneo hilo alishinda na kuendelea kuishi hapo. Anasema kuwa wajane wengi pamoja na watoto wao wanapitia madhila yasiyo kifani katika jamii.
Atejo nai tenees
Sababu hata kosa linapotendeka katika boma, mtoto apitie, isemekane kwamba kuna kosa amefanya, wewe mwanamke mjane ndio watu wengi wanakuja kwako, unaambiwa mtoto wako anaonewa kwa sababu anasema yule mtoto hana baba yake wa kumtunza, wa kumuonyesha heshima.
Meji kaitoki ninche, neeku iniabori ake ninche.
Jane ana watoto 7. Binti yake wa kwanza aliyefaulu kujiunga na chuo cha Thika yuko nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa karo. Jane ni mwenyekiti wa kikundi cha wajane kutoka kijiji cha Nkaroni. Hawezi kuzungumza Kiswahili, lakini anajieleza kwa lugha yake na kutueleza masaibu yake.
Enapa natejo menyanyukoro.
Masaini, mwanaume ana haki, lakini mjane hana sauti. Mfano mzuri, mimi nina ng'ombe, nina mali, lakini kijana yangu anaweza, kwa sababu ndio mwanaume, anaweza chukua mamlaka aseme atauza ng'ombe kwa sababu hii ng'ombe ilikuwa ya baba yangu.
Kake olchambai kaatayie engolon nijo memiri amu olalai.
Naibu wa chifu wa Ilngoswani eneo la Kumpa, Maureen Maya, anasema kuwa wajane wengi hapa wamenyimwa haki zao.
If your husband died and let's say you want to do succession, the custom and culture cannot allow you. It's your kid who can inherit their fathers, especially boys, because girls are not allowed to inherit.
Alipoteuliwa kuwa naibu wa chifu, Maureen anasema wanaume wengi katika jamii hii hawakumpa nafasi na kumsikiliza, lakini anakiri kuwa hali hiyo inaendelea kubadilika.
Imekuwa.
Kwa mjibu wa chifu mstaafu John Sapur, wajane wengi katika jamii ya Wamaasai, hasa wale waliozaa mabinti pekee, hawakuruhusiwa kurithi chochote baada ya kupoteza mume.
Kwa sababu ni msichana, wasichana wanaweza kuolewa, ubaki peke yako. Na ikiwa imebaki peke yako, basi ndugu zako, ndugu ya marehemu bwana yako watachukua hiyo mali.
Mwasisi wa shirika la Oltalet Joyce Momeita amekuwa akiwasaidia wajane pamoja na kuwalipia wana wao karo.
Kila sehemu Kajiado County nimejaribu niwezavyo kufikia wale vikundi ambayo wako chini kabisa, na nikawa na certificate zao in case kuna mtu anataka kuwasaidia, ananiona, ninampeleka katika ile kikundi, anaenda kuwatembelea, anasikiza shida zao na wanasaidika.
Mwanachama wa FIDA Sandra Oyombe anasema kuwa utamaduni ni kikwazo kikuu katika urithi wa wanawake.
Ni vizuri kwa watu wa Kenya wote kuzingatia haki za wanawake kwa sababu katiba inazungumzia usawa wa wanaume na wanawake katika kila nyanja ya maisha.
Oyombe anasema kuna haja ya kujumuisha sauti za wanawake katika maamuzi na kuunda sheria ili kumaliza ukandamizaji wa wanawake nchini.
Their voice needs to be incorporated in policy formulation processes as well as societal behavior.
Wajane wengine wanaopitia masaibu ya kupeleka wanao shuleni wana matumaini kwamba haki itafuata mkondo wake ili waweze kupata urithi wao. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.